Vilabu vyetu hivi ambavyo tunaviona ni vilabu vikongwe, Simba na Yanga. Simba wameshaingia kwenye mchakato wa mabadiliko na Yanga pale nyuma nafikiri walianza mchakato wa mabadiliko, lakini baadaye ukapotelea mahala hivi. Baadaye wamekuja na kauli mbiu ya kwamba timu ya wananchi na mwekezaji ni mwananchi.
Mwananchi.
Unapata sura ipi sasa hivi tunakoelekea kwa vilabu vyetu, ukiangalia hivi ambavyo vina brand kubwa, lakini pia kwa maana ya entirely, kwa maana ya vilabu vyote vinavyocheza mpira Tanzania?
Siku zote kwanza katika maendeleo wanasema, unajua kuna vitu katika maendeleo wanasema, yani usipotaka kuendelea utawajibika kuendelea. Yani utawajibika kwa sababu as far as wewe unashiriki michuano ya kimataifa na ni mwanachama wa CAF na unataka kupambana na kina Al Ahly, kupambana na kina Zamalek, kupambana na kina Wydad Casablanca, it's obvious na wewe ni lazima uwe katika level hizo ili uweze kushindana nao.
Utalazimishwa.
Kama wao wanachukua wachezaji na kuwalipa mishahara dola 9,000, dola 8,000, dola 7,000, na wewe pia basi lazima uwe na uwezo wa kuwa na wachezaji wa kiwango hicho. Kwa hiyo as far as tunashiriki katika michuano hiyo, there is no way, ni lazima na sisi tutawajibika kufikia maendeleo waliokuwa nayo. Kwa hiyo ni kweli kwa wenzetu wa Ulaya mabadiliko haya ambayo tunapitia sisi, mabadiliko yao walishafanya miaka mingi, kwa sababu hata vilabu kama Manchester United au vilabu vingine vyote vilikuwa ni membership based, ni vilabu vya wananchi, vilikuwa vilabu vya wanachama. Lakini kwa sababu wao walikuwa wameshaona faida na mwelekeo wa soka ulikuwa unaelekea wapi, kwa hiyo sheria za nchi na sheria za masuala ya michezo sheria walizibadilisha na kupelekea vilabu vyote sasa kuanza kuuza hisa, na ndio sababu naona Manchester wanakwenda kununuliwa hisa na Wamarekani wale kina nani, kina Glazer family ambao wanamiliki Manchester United, wakina hata wakina Barcelona of course pale Spain. Tena Spain ilikuwa tangia mwaka 72. Spain mwaka 72 ndio serikali ya Spain ilitangaza vilabu vyote ambavyo vinataka kuingia kwenye professional level lazima vimilikiwe na makampuni. Kama vilabu vya wanachama vinao uwezo wa kuleta wanasema makaratasi ya mahesabu ambayo wataonyesha kwamba wametengeneza faida kwa miaka miwili mfululizo, hao tutawaruhusu. Mwaka 72 viliwasilisha vilabu vitatu, iliwasilisha klabu ya Barcelona, iliwasilisha klabu ya Real Madrid nafikiri pamoja na Villarreal ndio wawasilisha mwaka 72 kwamba wana uwezo wa kutengeneza faida. Kwa hiyo vile vilabu vikaruhusiwa kuwa membership, lakini vingine vyote vikaingia kwenye masuala ya watu kununua hisa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hata sisi hapa kwetu as far as tunataka kushindana, there is no way, lazima tuingie katika hatua ambayo soka litaendeshwa kwa faida ili mtu aingize fedha kwa matarajio ya kupata faida. Ule utaratibu wa zamani kwamba mtu anatoa fedha, mfadhili sio atoe fedha tu alafu hakuna anachotarajia kukipata, hayo masuala yashapita. There is no way. Kwa sasa hivi mpira ni biashara, kwa hiyo ni lazima tuingie katika hatua hiyo kwamba watu wanaoingiza fedha kwenye timu wawe wanaingiza fedha kwa malengo ya kupata faida. Sasa mgawanyo wa hisa sasa ni moja kati ya vitu ambavyo bado vitazua mjadala, lakini mijadala hii hapa at the end of the day lazima tutapatikana solution. There is no way. As far as tunataka kushindana na tupo kwenye mashindano, hakuna namna, ni lazima tuingie huku ambako sasa Mheshimiwa Waziri alichukua sample ya Ujerumani.
Yeah.
Ujerumani ndio ambako ilionekana kwamba model ile ya business ya vilabu vya Bayern Munchen imeonekana inaweza kuwa sawa sawa na sisi hapa kwetu, kwamba wanachama ili wawe na nguvu kwenye decision wawe wanamiliki hisa asilimia 51, alafu asilimia 49 wawepo wawekezaji aidha mmoja au watatu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Of course hiyo ni model, ni business, ni model ambayo imetumika Ujerumani, lakini not necessarily tuifuate kama hivyo ilivyo, kwa sababu kila kitu unachosema unaweza kaiga, unaangalia kwetu hapa una customize kulingana na mazingira ya kwetu. Kwa hiyo bado mjadala huo upo na mimi naamini tunakoelekea tutafika hatua tutakubaliana, kwa sababu as far as wanachama au wapenzi wanataka kuiona timu yao inashinda, there is no way itafika hatua wataambiwa kwamba ili tufike huko tunakotaka kufika lazima mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi, badilisheni katiba yenu iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Kwa hiyo sasa hivi bado tupo kwenye mchakato. Kwa hiyo lakini naamini tunakoelekea baada ya miaka miwili, miaka mitatu tutafika kule wenzetu ambako tayari wameshaelekea.
Ali, unaona kwamba wakati vilabu vimekwisha anza kupiga hatua ya kwenda kwenye mabadiliko haya ya kiuwekezaji, unadhani serikali kupitia Wizara ya Michezo ilikuwa imejiandaa kuweza kupokea haya mabadiliko au imestukizwa na hatua ambayo vilabu vimeanza kuingia kabla yenyewe haijajiandaa?
Serikali siku zote waga ipo kwa ajili ya kuangalia mambo yanafanyika. Yaani lengo lake hata kama haijajiandaa, lakini ipo kwa ajili ya kuangalia kwamba maslahi ya wananchi yanazingatiwa. Na ukizungumzia wananchi kwa maana wamiliki wa timu na maendeleo ya sekta ya michezo, kwa sababu serikali inasimamia sekta zote. Sekta zote lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba zinasogea mbele. Kwa hiyo hata kuna wakati tulikuwa tunazungumza na Mheshimiwa Singo, mkurugenzi wa michezo pale, alisema kwamba wanaandaa, tulishazungumza kwamba hii inahitaji mjadala wa kitaifa, inahitaji national dialogue.
BMT.
Lazima tupate maoni. Unajua sio kweli kwamba hakuna watu ambao hawajui. Yaani duniani kwa sasa hivi ambapo teknolojia imesambaa, kuna watu wako wengi sana hawajapata nafasi, lakini wana nafasi ya kutoa mchango mkubwa sana, tofauti na wale ambao watu huwa wanaonekana, kwa sisi ambao pengine tunaonekana. Sasa tukipata platform ya kuweka mjadala, tukaweza kujadiliana nini tukifanye, tutapata michango mingi sana. Na nafikiri mheshimiwa mkurugenzi alikubali na alizungumza kwamba wana mpango huo. Kwa hiyo nafikiri tunakoelekea kutakuwa na national dialogue, kutakuwa na mjadala wa kitaifa ili kujadili mwelekeo wa mchezo na especially mpira wa miguu tunafanyaje. Kwa hiyo naamini katika mjadala huo patatoka maoni mengi sana. Kwa hiyo yale maoni serikali sasa itakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia na kuyachambua ili kuweza kuangalia namna gani tunakwenda, kwa sababu hata ukiangalia sera ya michezo yenyewe ambayo ipo na iunda BMT bado kama vile ni outdated, imepitwa na wakati, kwa sababu ukiangalia hata majukumu ya baraza la michezo mpaka leo as we are talking, majukumu ya baraza la michezo ni kuandaa matamasha, kuingiza vifaa nchini. Kwa hiyo ukiangalia hata majukumu yenyewe unaweza kuona bado yamepitwa na wakati. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa huu mdahalo ambao utakaokuja hivi karibuni, sijui lini, lakini utakapokuja, na kwa sababu tayari mkurugenzi alisema hivyo, kwa hiyo naamini tutapata kitu ambacho kinaweza kikawa mwongozo ambao sasa tutaanza kuwasubiria wale watekelezaji kwamba wanafanyaje kutokana na yale maelekezo ambayo tulikuwa tumeyapata.
Ndio. Mtazamaji wa BMTV Online TV, tuko na Ally Mayay Tembele na tuko live kutoka jijini Dar es Salaam, jiji lenye kila aina ya kitu unachokihitaji. Na leo tumemtembelea ndugu yetu Ally Mayay nyumbani kwake, tumemfata Sinza anakokaa. Kama walikuwa hawajui wasije wakaja wageni wengi Ali. Na tumekutana hapa na sehemu ya pilau, maana ni sikukuu leo. Tayari vitumbo vyetu vimeshiba kweli kweli. Na tuma comment yako wewe ambao unatazama moja kwa moja, lakini nakukumbusha usiache kusubscribe channel yetu ya BMTV, kucomment alafu na ulike, lakini pia usiache kubonyeza kwa kitufe cha kengele ambacho nakiona hapo chini ya screen yako ili uweze kupata video zetu pamoja na notification kama hivi ambavyo tuko live. Ally Mayay, tuna timu zetu nne tumepata ushiriki wa kuenda kwenye mashindano ya klabu bingwa pamoja na CAF Confederation, kombe la shirikisho barani Afrika. Na tayari tumeona Simba walikuwa kule Msumbiji, Yanga wamecheza hapa na Township Rollers, lakini KMC walikuwa Kigali wakicheza na AS Kigali.
Yes, Kigali.
Lakini pia tumeona wawakilishi wengine Azam wakicheza kule Ethiopia, lakini pia Zanzibar pia timu ya nafikiri ni KMKM wamepeperusha bendera, lakini wao walipoteza.
Azam. KM.
Unazungumziaje kwanza namna ambavyo timu zetu zimeanza kwenye mashindano haya?
Of course ukiangalia matokeo unaweza ukatafsiri kwamba kwa zile timu ambazo zimecheza away na kupata sare kwa kiwango fulani sio mbaya sana, kwa sababu siku zote katika michuano hii hapa lengo huwa ni kuvuka, yani lengo huwa ni kuvuka, na hata strategy ambazo huwa zinapangwa katika michuano hii hapa huwa ni kuvuka na sio kushinda kama kwenye ligi. Kwenye ligi ambapo kunakuwa na mechi 38 30 na ngapi, hapo ndo unapanga kwamba lazima ushinde. Lakini katika hii knockout stage huwa lengo ni kuvuka. Sasa strategy za kuvuka huwa ziko tofauti tofauti sana, ingawa katika michuano hii ya Afrika moja kati ya strategy ambayo imeonekana kwamba kuwa na manufaa ni kutumia vyema uwanja wa nyumbani. Timu nyingi ambazo zimefanikiwa ni zile ambazo zimekuwa zikitumia matumizi zikitumia vizuri uwanja wake wa nyumbani. Sasa ukiangalia Al Ahly ambao ni mabingwa wa kihistoria katika michuano hii hapa klabu bingwa, wamekuwa wakishinda nyumbani. Ukiangalia TP Mazembe wamekuwa wakishinda nyumbani. Kwa hiyo cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unashinda nyumbani. Kwa hiyo kwa wale ambao wameanzia wewe, kwa mfano kama Simba na kule UD Songo jinsi ambavyo walivyocheza jana na kuweza kupata juzi na kuweza kupata sare bila kufungana, maana yake ni kwamba kwa kiwango fulani wanaweza kawa wameachieve, kwa sababu wanasema ukienda away kama huwezi kufunga basi usifungwe, ili at Utakapokuja nyumbani unakuwa na nafasi ya kuweza kujirekebisha. Kwa hiyo kwa Simba jinsi ambavyo walivyocheza kule na UD Songo, ingawa kulikuwa kuna mistake nyingi sana na especially kwenye safu ya ulinzi ambayo ilipelekea wale UD Songo ambao naamini watajuta wakija hapa katika mechi yao ya marejeano, kwa sababu walikosa nafasi nyingi sana ambazo kama wangekuwa makini wangeweza kufunga, lakini tunashukuru Mungu kwamba hawakufanikiwa kufunga. Lakini naamini kwa Simba kwa uwezo wao wachezaji mmoja mmoja wanao nafasi ya kufanya vizuri katika mechi hapa ya Uwanja wa Taifa. Na kikubwa ambacho Simba wameonekana kuifanyia kazi ni kuwa na mawinga, kuwa na kama na kina Deokanda wale kina Kahata, hata Shiboub. Maana yake ni kwamba wanaweza kutumia kwa mechi ya nyumbani kuwatumia mawinga ili kuwalazimisha walinzi kubana, I mean, kufanya makosa, lakini pia na kuharakisha mashambulizi, kwa sababu Simba msimu uliopita tutakumbuka moja kati ya kitu ambacho walikuwa changamoto kwao ni kuwa na aina moja ya mpira.
Wafungua.
Simba walikuwa wanacheza mpira aina hiyo hiyo hapa nyumbani na wakienda away wanacheza mpira aina hiyo hiyo, kwa sababu walikuwa na midfield na strength yao ilikuwa ni possession, kwa maana ya kumiliki mpira. Lakini sasa hivi wana mawinga ambao wanaweza kaweka mawinga kwa ajili ya kupiga mpira mirefu na ambayo mara nyingi strategy hiyo imekuwa ikitumika na vilabu vingi kwamba wakienda away wanapanga midfielders wengi, lakini ukienda nyumbani wanapanga mawinga ili kuharakisha mashambulizi. Kwa hiyo kwa Simba nafikiri wanaweza kutumia advantage hiyo. Hali kadhalika kwa KMC. KMC nao ilikuwa ni surprise kwa sababu katika hali ya kawaida Mwalimu Jackson Mayanja ni mwalimu mgeni ambaye amejiunga hana muda mrefu, lakini tulishangaa baada ya kuona kwenye lineup ya KMC ameanza na washambuliaji wanne. Hakuna mtu alikuwa kaamini kama KMC wanaweza kaenda mechi ya kwanza tena away afu kwenda washambuliaji wanne, lakini kumbe inavyoonekana alikuwa amejipanga. Kwa hiyo alikuwa amewastadi na ameshawajua, na ndio sababu wakaweka washambuliaji wanne. Kwa hiyo the best way to defend is to attack, ndio approach ambayo alitumia kwamba njia sahihi ya kujilinda ni kushambulia. Na tuliona baada ya mechi kumalizika hata zile takwimu zilionyesha kwamba yeye ndio alifanya mashambulizi mengi kuliko hata mwenyeji. Kwa hiyo inaashiria pia kwamba kama alifanya vile away, kwa hiyo possibility ya kufanya zaidi ya vile nyumbani ipo. Kwa upande wa Azam ukiangalia wamepoteza kwa bao 1-0 kule Ethiopia. Ukiangalia changamoto ilikuwa kwanza lineup ya ambavyo jinsi mwalimu alipanga kile kikosi cha Azam. Unaona kabisa kuna baadhi ya wachezaji kama yule Jodi ambaye aliingia dakika kipindi cha pili dakika za mwisho, unaona kabisa na Chilunda ambao walistahili kuanza, kwa sababu katika mechi ile unapoweka ndio unaweza kumweka Idinado na Obrey Chola Chirwa. Lakini wale ni washambuliaji ambao ni wasumbufu, lakini sio standing strikers, sio washambuliaji ambao huwa wanasimama. Kwa hiyo kuwa na standing striker mara nyingi huwa kunasaidia wale walinzi wawe attention muda wote. Unapokuwa na wale washambuliaji ambao wanahangaika muda mwingi, kwa hiyo of course ndio watawasumbua mabeki, lakini mabeki mara nyingi huwa wanakuwa hapo comfortable, kwa sababu hata akipata mpira Chirwa au Idinado yuko katika eneo la pembeni, anakuwa hana threat kama akipata akiwa katika eneo la 18 yard. Kwa hiyo hiyo yenyewe kwa jana ilionekana kwamba ni kitu ambacho haikuwa approach sahihi. Kwa hiyo kipindi cha pili alifanya mabadiliko, akabadilisha hata style of play, tukaona Azam wanafanya mashambulizi, lakini kwa sababu tayari alikuwa kashapoteza goli kwa goli moja mpaka mechi ikamalizika. Kwa hiyo pia yenyewe ni kiashiria kwamba ipo nafasi ya kuweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani na hata zaidi ya goli moja kwa jinsi ambavyo Azam walicheza especially hizi dakika 20 za mwisho. Kwa upande wa Yanga ni maandalizi.
Ule umati pale uliouona nchini Ethiopia, Azam walipokwenda, uliwaathiri chochote kwa performance ambao walikuwa?
Of course wachezaji wote pale ni wazoefu katika michuano ile pale na walikuwa wameshajiandaa kwa sababu taarifa hizo za ile timu kwamba ni timu ambayo inaongoza kwa Ethiopia kuwa na watu wengi uwanjani, lakini pia huwa inaongoza washabiki wa ile timu huwa wana Faisal huwa wanasafiri na timu. Kwa hiyo tunaamini hata katika mechi hapa ya marejeano watakuja.
Watakuja
Ni timu ambayo washabiki wake huwa wanaongoza kusafiri kwenda kuisupport timu yao, na ni timu ya wananchi.
wafia timu.
Ni kama vile ambavyo tunavyozungumza hapa hizi team membership. Kwa hiyo hata ile timu ni timu ya wananchi ambayo washabiki wake ni wako most passionate na timu yao na huwa wanasafiri wherever timu yao inapokwenda kucheza. Kwa hiyo you can imagine timu ambayo inashiriki michuano kwa mara ya kwanza, michuano ile pale inajaza watu kiwango kile. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinaashiria kwamba ile timu ni timu ambayo ni timu ya wananchi, lakini pia kuna kitu cha kuiga ambacho hapa kwetu sisi pia tunatakiwa tuige, especially kwa washabiki ambao siku zote huwa wanakuwa wanapiga kelele lakini uwanjani wanakuwa wachache. Kwa hiyo kwa Azam ile pale haikuwa na athari kwa sababu wachezaji wengi ambao wamecheza Azam pale ni wachezaji ambao wameshashiriki katika michuano ya kimataifa, kwa hiyo wanao uzoefu wa kuweza kukutana na hali kama ile.
Upande wa Dar es Salaam Young Africans, umeonaje mechi yao na Township Rollers?
Kwa Yanga hapana shaka, ukiangalia maandalizi ambayo waliofanya yanahusika, yani maandalizi walikuwa wamefanya Hayakuakisi ushindani halisi. Timu kama KMC ilishiriki michuano ya Kagame. Timu kama Azam unaona ilishiriki Kagame na wakaweza of course kufika katika hatua finali. Kwa hiyo ile yenyewe ilikuwa inatosha kuwafanya mwalimu aweze kuelewa. Simba walikwenda South Africa. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa mtazamo huo, lakini Yanga zile mechi ambazo walizicheza kule Morogoro bado hazikuakisi ushindani halisi wa mashindano ya kimataifa. Mechi pekee ambayo ilikuwa imeakisi ushindani ule ni ile mechi iliyocheza na Kariobangi hapa ambayo mwalimu aliona makosa, lakini kwenda Zanzibar kule katika ile mechi ya KMK pamoja na nani na Malindi, of course ndio zilikuwa mechi na